Ya karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac TV za Sound of News. Hii unasikiliza si nyingine ni Grand Lac TV. Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kabisa kusikiliza habari kutoka Grand Lac TV. Yaliyojiri mchana leo ni kutoka huko maeneo ya Sud Kivu katika tarafa la Uvira, ambapo pana shida hapo Uvira. Watu wanaona kwa macho, Uvira pana shida. Na shida ya Uvira imeletwa na viongozi wakuu. Shida ya Uvira imeletwa na viongozi wakuu. Unaona bwana. Uvira ni mji mkakati ambao umesimama kidete kwa sasa. Ni mji ambao umezuia AFC M23 kusonga mbele ili kukamilisha mambo yao. Ni mji ambayo Wakongomani wengi wana matumaini nao. Ni mji ambao uongozi wote wa Sud Kivu umekimbilia hapo, yaani sehemu salama kabisa ambapo waliona panafaa ili kuendelesha shughuli zote za kiserikali katika mkoa wa Sud Kivu. Maana Sud Kivu ilianguka kwenye mikono ya wanyang'anyi waasi hao wa AFC M23, wakakamata mkoa huo, wazalendo wakasimama kidete, wakakuja katika mji wa Uvira, wakapiga kambi hapo, wakafukuzia adui mpaka adui kuregea, mpaka adui kusikia cha mtema kuni. Serikali ikaamua basi ikahamisha mkoa kutoka Bukavu hadi Uvira. Kwa sasa Uvira iko kwenye mikono salama. Uvira iko sehemu salama. Watu wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanategemea mji wa Uvira kwa sasa. Iweje ile uje kuteua mtu ambaye ukimwangalia hivi hafanani kabisa, ni yule yule mtu ambaye alipana Bukavu tena ndiye tena unamleta Uvira. Wazalendo wamekataa. Wazalendo wamekataa kwa sababu wenyewe ndio wenye mji wao. Na kuna watu wengine wanasema kama haya mambo ambayo yako yanafanyika huku chini chini, rais hayajui. Ingekuwa eti rais anayajua, asingekubali uhuni kama huu. Huu anakuambia huu ni uhuni. Ni jamii ile ile ambayo watu wanapigania kila siku, ndiye unamtuma aje kuongoza sehemu ambapo pako salama zaidi na zaidi. Wakongomani wako wengi sana tena ambao wanajua kazi, kwa nini usiwateue kuja kuongoza sehemu hiyo? Wakiwemo wazalendo. Kuna wakuu ambao wanajua strategy zote, kwa nini hawateue ili waongoze sehemu hiyo? Na wenyewe ndio wanao msimamo mkali ambao walifukuzia adui mpaka mwisho. Basi tusikilize maneno yake William Amuri Yakutumba alipokuwa akiteta moja mbili tatu na wazalendo wengine ili kuangalia gisi mji wa Uvira utakuwa salama salimini.
Iko mzuri, sio mbaya kabisa. Par na hii walikamata na kumuleta komanda FC wa 33e region Gasita kumrudisha hapa, vraiment inaleta mawazo mingi mubatu, sababu unajua kama Uvira na constitue leo ndio nani bouclier ya RDC.
Haya, asante.
Ikiwa Uvira inatombe, c'est-à-dire RDC yote inatombe. Ili fua ennemi tu akikanyanga maji ya Tanganyika, c'est fini. Partout kwenye atapenda kwenda atafika, partout kwenye atapenda kwenda atafika. Na ndio maana sie wengine tulitoka kumafizi wapi kuja huku défendre Uvira isitombe, parce que ndio seul bouclier na batia kwa kudéfendre. Najua wakati watu mingi waliishi Goma, Bukavu, wakati Goma ilianguka na Bukavu ikaanguka, bako na expérience par rapport na hapa ba officier militaire benye balikuwa kule. Hayo itombe. Na kama vile atombe c'est fini. Alors nadhani ishafanya miezi 6 kama sidanganyike, watu wanafunga hii boma hapa hii adui ya sipiti na kweli babiana ba Zalendo FARDC ishi force burundaise aussi. Alors watu wako wanafanya kazi kubwa, kazi kubwa sana ya kubloquer ennemi asipate njia ya kupita.
Tout à fait.
Alors anakuwa kushangaa tu kuona kwamba ennemi mtu anakuja tu asema nao wananituma huko, wanasema neno ya pili Kindu yeye Gasita ndio mwenyewe anaacha anaharibu Kindu. Donc aliacha anaua bazalendo Kindu, anaua watu Kindu, vraiment Kindu ilikuwa mu insécurité masiku yote ilipita. Alors mtu mwenye anainsécuriser Kindu, donc bamkamata ana no anainsécuriser Kindu, alors ataenda insécuriser Uvira mzuri. Basi ilionekana kama aliua wazalendo kule Kindu. Ndipo sasa kule vraiment anaonekana iko champion Akuje sasa auwe bazalendo, parce que bazalendo nao wanafanya kazi, wanacontribuer kwa kufunga ennemi asipite hapa, au wanaweza contribuer kwa pour que baendelee na vita kule mbele. Kwa hiyo ilifaa kuja déstabiliser bazalendo vile ana déstabiliser bazalendo Kindu, akuja déstabiliser nayo hapa. Ile ndio maana banamutuma. Voilà pourquoi ile maargument yote inatuma batu bakatale, bazalendo bakatale, banasema no, kama ni kukufa umwe bauawe tu, parce que déjà kumwacha batauawa, basi yeye anakuwa na mission.